Kwa hiyo kesho muda saa ngapi?
Kesho tuende mapema ili tuwe.
Mama, mimi kesho sitaenda, labda uende na mjomba. Baba,
Ah, binti yangu. Ulijuaje kama na kiu? Aya, naomba maji binti yangu. Ah, ulijuaje kama na kiu mwanangu? Binti yangu kipenzi. Wow.
nimeona ni umefanya kazi muda mrefu, nikatambua lazima utakuwa na kiu.
Ah, ulijuaje mwanangu? Sababu jua ni kali binti yangu. Ndio maana da kazi yenyewe ngumu hii. Mama sasa nenda pale kajisomee mwanangu, sawa? Ili ufaulu katika mitihani yako vizuri. Sawa mwanangu?
Baba, nataka nje nikusaidie.
Oh, binti yangu na mawazo mazuri sana kumsaidia babako.
Ndio baba, nataka nje nikusaidie ili tuwe kumaliza.
Sawa binti yangu, utanisaidia siku nyingine. Kwa sasa endelea kujisomea ili kesho ufaulu mitihani yako. Kuna familia zingine wanafanyisha kazi watoto mpaka wanajisahau kujisomea, wanakuja kufeli mitihani. Sasa mwanangu, binti yangu mzuri, endelea kujisomea ili baadaye uje kuja kunisaidia. Sawa binti yangu eh?
Sawa baba.
Unajichekesha? Unataka nini kwangu? Mbona umekuwa kama mkia nyuma nyuma unanifuata?
Nani mkie? Mimi nakucheka wewe mwoga mwoga ambao unajificha ficha. Najua paka sasa umeshindwa kufanya kazi iliyopewa na mkuu ya kumwangamiza mwanao. Sasa nataka nimfekerea mbali.
Umeambiwa nimeshindwa? Kaa kwa kutulia, acha kisemengo mtoto wa kiume. Na ukiendelea, ipo siku utayakanyaga, na ukiyakanyaga utayanywa.
Eti ananitisha. Wewe kunitisha mimi wewe? Kazi huwezi, achia wenzio. Muda sio mrefu utamfekerea mbali. Ujue mkuu alimtuma Maruu kumuua mwanaye. Kufanikisha ile issue atapandishwa cheo. Sasa na mimi sitaki apandishwe cheo. Ni bora wewe ukapandishwe cheo kuliko yeye. Alafu nishagundua anamuogopa kumuua mwanaye. Anamuonea huruma. Sasa jiandae kuona mimi napandishwa cheo. Muda sio mrefu utamfekerea mbali ule mtoto. Hivi mbona kama upo kimya? Kama naongea mwenyewe, na shida gani?
Acha tamaa wewe. Kazi amepewa Mama Lu, wewe anataka kuifanya.
Ah, kumbe ndio ndo wale wale. Wewe unataka kupandishwa cheo, si ndio? Acha ushamba wewe.
Kumbuka tamaa mbele, mauti nyuma. Angalia usije ukajutia. Ah.
Bibi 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 kwenda sokoni, sokoni kununua ugoro, ugoro vikapata Amina vikaanza kulia, kulia machozi ya damu, ya damu, dunia ya sasa. Ikaanza geuka, geuka, inageukia huku, inageukia. Nataka vitamini B, anti B baby, anti B. Hapo shambani kutokea Madenge na sungura. Sasa sungura alikuwa mlo. Ya Madenge alipika nyama na pilau. Ya Madenge akala akamaliza akaenda kulala. Sungura bwana akaja akaiba chakula chake akala nyama zote akapakua na mboga akala akaondoka. Hivyo alivyoondoka Madenge akaamka akasema, nani kala chakula changu? Mimi jamani nimechoka, nataka niende nyumbani. Mjomba, naomba unipishe nipite maana muda bado.
Ah, unataka njie? Njia gani unaisemea leo? Leo ni siku yako ya mwisho leo. Leo nitakupeleka kuzimu leo.
Shemeji, shemeji, amka muone Lulu. Shemeji, amka muone Lulu, shemeji. Amka muone Lulu. Amka. Shemeji, amka. Nisamehe mjomba. Nimekosea.
Mjomba, mara ya mwisho nilikwambia nini?
Nisamehe mjomba.
Nilikwambia sipendi mtu azungumze mambo yangu.
Mimi sijazungumza kitu. Hapana mjomba, mimi sijazungumza kitu. Sijazungumza kitu mimi jamani. Sijafanya kitu jamani. Mjomba, mimi sijafanya kitu, nisamehe.
Anapotea dakika moja.
Nimeota nikiwa kwenye mazingira haya haya, na Lulu alikuwa pale. Lulu alichowahi kuniambia ni kwamba hapendi mtu azungumze mambo yake. Kwani Lulu ana siri gani? Au Lulu ni mchawi?
Hapana, hakuna kitu nilichokuwa nakiangalia.